Alikuwa mpole sana. Baada ya dakika kadhaa,
Hivi vinadunda dunda hivi.
Manake
Michezo ya utoto.
manake nini? Manake nini?
Ile michezo ya utoto.
Manake nini?
Sasa sijui sisi tumekuwa tunaviunganisha hivi. Sisi tunavifanyaje fanyaje?
Ambako manake nini nikishafanya hivyo?
Michezo ya utotoni.
Mchezo gani?
si inasemekana kwamba kila mtu anatakiwa afanye kitu ambacho anajua kinampa furaha. Sasa mimi napenda sana kwenda sehemu za kitalii, sehemu ambazo watu tunaenda kuenjoy, tutakutana na marafiki wapya hivyo. So nikawa na marafiki zangu Happy, Neema pamoja na mimi mwenyewe. Okay, so ikawa ni siku nzuri kabisa. Tulikuwa tumeamua mida ya mchana tuanze tukaenjoy Isimila Stone Age, na tukaamua kutoka Iringa mjini tukaelekea kwa Stone Age. Njiani tulienjoy sana kwa sababu tulipiga sana story.
Ni natural na vile vitu waga haviishi. Yaani vinadumu.
Mwongo, havidumu.
Vinadumu.
Hakuna sehemu vinadumu.
Muongo.
Haviendi sehemu.
Kwa hiyo vitu sasa hivi watu wanaweka ni natural.
Hakuna.
Na ndio maana kuna mikeka mbao.
Natural ni wewe. Natural ni wewe ambaye haupaki hata lipstick, wewe ndo natural.
Kuna mikeka mbao. Kuna mikeka mbao
Hakuna kitu kinaitwa mkeka mbao. Hakuna.
unawekwa.
Mkeka mbao.
Upo. Kaangalia kwa zamani na upromote.
Mwongo.
We hujui.
Mkeka mbao.
Eh.
Mkeka ni wa malulu na ukili. Huo ndo mkeka.
Sasa mkeka wa ukili sasa hivi.
Eti mkeka mbao.
Haya, kwa mfano hoteli za Zanzibar, ule mkeka wa ukili wa zamani wanatandika chini kama carpet. Wanaweka.
Ndio, ehe. Naenda wapi huko? Ah? Wewe unitia aibu vibaya. Jamani, kama mnavyoona ndugu zangu ni washamba, walitaka waingie pale, walijua ndio Isimila.
Ni happy. Sio
Huku ni
Ni happy.
mimi aliyekuwa anataka kunipeleka nyuma.
wapi kwani? Huku ni wapi?
Kwa mwendo wa dakika 40 tulikuwa tumeweza kufika Isimila, na hapo tulikuwa tushaanza kuingia kwenye maeneo ambayo yapo chini ya TANAPA, Tanzania National Parks, kwa sababu Isimila ni mojawapo ya hifadhi ambayo iko chini ya TANAPA. Na tulivyofika tu marafiki zangu, kama unavyojua wa Tanzania, si unajua ile show off nyingi nini, mapicha picha kibao, wakaanza kujisnap nini na vitu kama hivyo. Ni kama kawaida yangu, mimi si ndo nilikuwa guide wao siku hiyo. Kwa hiyo lengo ni wafanye wa enjoy, lengo wafanye waone sehemu kama hizo. Yeah. Isimila kuna jengo ambalo lina historia tofauti tofauti, lakini pia kwa chini kuna pillars, miamba ya asili. Sisi tulikuwa tumeenda kwa ajili ya miamba sana sana. Hizi historia nini walikuwa wameshajua. Kwa hiyo jengo nalo liona pale nyuma lile ndo ambalo jengo lina hizo historia na vitu kama hivyo. Alafu sasa kuna huyu ndugu yangu anaitwa Happy. Yaani utangazaji yeye, kila kitu yeye, anaongea kinoma.
Here is Isimila. You're most welcome. We have a lot of fun here and we enjoy a lot here with my friend Eliam Nyarukoro Culture Tour. So you can go and check in our TikTok account, Wanyarukoro. You're welcome.
Posted.
Na hii yote ni kutuonyesha kwamba wamesoma shule nzuri, shule ambayo ilikuwa na magari ya njano, wao hawajawahi kubeba vidumu. So tulikuwa tunapita kwenye hizo sehemu ambazo ni bonde ambalo lina mawe mengi, ambayo mawe inasemekana imetumika kihistoria. Katika harakati za hapa na pale, na ndugu yangu hapa kataka kuanguka, huyo huyo Happy mara, yani anataka apande sehemu ambako anapanda twiga, akati yeye hawezi. So hivyo tulienjoy sana na ilikuwa poa sana tour yetu kwa kweli. Na unajua ni safari ya kuelekea wapi? Umekosea jibu, sio mjini. Tunaelekea sehemu ambako kuna zile pillars, ambako kigugo tu ukiandika Isimila unaziona. Sisi tunaenda kuzishuhudia live kabisa. Kwenye msafara wa mamba kenge naye huyo, kuna huyu mtu jamani anachoka kinoma, yani atembee kidogo tukachoka. Yeah, we are going to Isimila. Hey, this place is so cool. Wow.
Alafu nakuwa unafanya hivi vinadunda dunda hivi.
Manake
Michezo ya utoto.
manake nini? Manake nini?
Ile michezo ya utoto.
Manake nini?
Sasa sijui sisi tumekuwa tunaviunganisha hivi. Sisi tunavifanyaje fanyaje?
Ambako manake nini nikishafanya hivyo?
Michezo ya utotoni.
Mchezo gani? Midada ya kibongo ni ya kibongo tu.
Nini?
Wadada ya kibongo ni ya kibongo tu.
Wow, ona site
Afadhali hata huyu. Afadhali hata huyu aliyesema wow. Nilikuwa nataka nisikie mtu anasema wow. Ile libongo.
Kuna mengi ya kusikia ukifika hapo kwenye hizo pillars. Kuna story nzuri, utajifunza jiografia na historia. Happy na Neema walipata video nzuri sana, walipata picha nyingi za kuweza kupost. Na siku hiyo mitandao ya kijamii yote ilisimama, watu wote walikuwa wakishuhudia picha zao, mji ulizizima, vipofu waliona na wenye shida mbalimbali walifunguliwa, na watu walikuwa wakishangaa jinsi ambavyo hawa watu waliweza kuifurahia dunia, yaani waliweza kuufurahia uumbaji. Sasa nisio muongeaji sana, naomba nikuache wewe mwenyewe uangalie kwa macho yako, usitoke, nitarudi tena.
Chamnione na vimba ila napenda kutamba sana. Iringa kila kivutio, Esa Traveller shatimba.
Ona leo Isimila, kesho nipo Jiwe Gangi, Longa Kikongo mana Kalenga, Igeleke michoro ya rangi kuona Esa Traveller na kuonyesha bamuzi ubaki na wewe kwenda kuona. Acha mnione na vimba, ila napenda kutamba sana. Iringa kila kivutio, Esa Traveller shatimba. Ona leo Isimila, kesho nipo Jiwe Gangi, Longa Kikongo mana Kalenga, Igeleke michoro ya rangi kuona Esa Traveller na kuonyesha bamuzi ubaki na
Kuku ndo analia hivyo.
Nyau ndo analia hivyo.
wewe kwenda kuona.
Aya, afa analia.
Acha mnione na vimba, ila napenda kutamba sana. Iringa kila kivutio, Esa Traveller shatimba.
Na unavyojua kunizalilisha. Sasa tuache na njia. Twende kwanza polepole.
Ona leo Isimila, kesho nipo Jiwe Gangi, Longa Kikongo mana Kalenga, Igeleke michoro ya rangi kuona Esa Traveller na kuonyesha bamuzi ubaki na wewe kwenda kuona.
Huku ni honeymoon eh?
Acha mnione na vimba, ila napenda kutamba sana.
Na inaonekana maji yanajaa. Yanayoshuka kule. Yanashuka hapo.
Iringa kila kivutio, Esa Traveller shatimba.
Yanatoka huko.
Ona leo Isimila, kesho nipo Jiwe
Hii video mnanilipa.
Sasa kulipa.
Gangi, Longa Kikongo mana Kalenga, Igeleke
Mila 50. Hivi unamjua Neema alivyo mdhaifu?
Inaweza kama 50K.
michoro ya rangi kuona Esa Traveller na kuonyesha bamuzi ubaki na wewe kwenda kuona.
Unasikia 50K. Hiyo K.
Nadhani mlikalili vizuri sura yule dada ambaye anaitwa Neema. Neema bwana, tulimpatia simu atupige picha. Ona tuliweka mapozi vijana wa watu. Kumbe mwenzako yuko busy ana record rafiki yangu. Karekodi. Kuna mdada naweka mapozi kama mganga na hangaika kijana wa watu. Rafiki yangu kumbe ana record video, mimi najua anapiga picha. Ila ndio zilikuwa dakika za lala salama tukijiandaa kurudi makwetu.
Mami
So guys, it's been a night and I'm with this my friends. So bwana, tumekosa usafiri. Wateja wangu hawana magari.
Tukakutana na kitu kinaitwa Maturo.
Achana na maturo.
ambayo ni definition yake inasema full
Hatimaye binti yetu Neema naye akapata nafasi ya kuongea Kiingereza. Twende kazi.
develop the physically full growing. Ni masuala ya market.
Simamishe magari.
Marketing tena.
Hii hapa all market that he has developed to a point where substation expansion and investment no longer take place.
Anatudanganya.
She was now a mature woman.
Anambia Lady Elia ameninyesha ulanzi.
So tumekosa usafiri kwa sisi ndio tunasikilizia kama tutapata gari yoyote, na umekuwa ni usiku sana hivyo.
Na ni usiku kweli.
Kwa hiyo alafu nipo na wanawake wawili wasio kanifanya kitu kibaya. Na simjui mtu mke. Picha limeanza tumpito na gari hizi mbili.
Mbili hatuoni.
Costa ya kwanza imetupita, ya pili imetupita. Kumbe madereva hawaoni mbali.
Afu
Yaani dereva anaendesha gari afu haoni mbali, anakuja kushtukia tu abiria hawa na hawezi kusimama ghafla. Si unajua kwa sababu anaweza kasababisha ajali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi wenyewe tu hatuoni mbali.
Neema kanining'inisha ulanzi.
Ni mwanga tunatumulika. Baada ya muda tulipata usafiri na tukarudi Iringa mjini. Safari yetu ilikuwa nzuri sana. Mimi napenda kuupload video kama hizi. Karibu kuweza kuungana na familia yetu. Naomba usubscribe, ulike, lakini pia unaweza ukaachia comment. Unapenda next time niende wapi? Next time nikuonyeshe vitu vya aina gani? Asante sana.